Bebi, leo sikukuu.
Najua mpenzi.
Vipi kuhusu auti?
Auti ya nini? Wewe hukusikia polisi walikataza kusherehekea?
Bebi, waliruhusu.
Wewe huko kwenye misongamano unataka kwenda kufanya nini? Utapata korona.
Bebi bwana, nataka tu kubadilisha mazingira.
Paka rangi chumbani kwako, mazingira yatabadilika.
Bebi, mi sitaki, uliniahidi mwenyewe utanitoa auti leo.
Kwani leo umepika nini?
Nimepika pilau na kuku bebi.
Wow, mbona chakula ulichopika ni kizuri tu. Sasa huko auti unaenda kufuata kitu gani?
Nina hamu na chipsi bebi.
Usijali baby, kwa kuwa usiku ushaingia, wewe pumzika. Wacha mimi nikakuletea hizo chips.
Ndiyo maana nakupenda bebi wangu. Bye baby. Usichelewe.
Usijali baby, nitajitahidi kuwahi.
Halo,
Uko wapi kaka?
Nimetoka kidogo na shemeji yako tunapunga upepo.
Naomba usogee pembeni kidogo tuongee.
Mbona nasikia kama unaendesha gari usiku huu, kuna usalama kweli?
Usalama upo kaka, naenda kwa Suzi. Shemeji yako akikupigia naomba umpange, maana baada ya hapa nazima simu.
Usijali ndugu yangu, imeisha hiyo.
Poa kaka.
Halo Shem.
Shem, nina tatizo.
Tatizo gani Shem?
Jana usiku mume wangu aliniaga kuwa anaenda kuninunulia chipsi. Sasa tangu alivyoondoka jana usiku hajarudi nyumbani mpaka muda huu. Na kibaya zaidi simu yake haipatikani.
Sasa tatizo liko wapi Shem? Si upike tu chakula kingine, kwani lazima ule chipsi? Afadhali hata amekata, maana sijui ningemjibu nini.
Habari mke wangu.
Nani mke wako? Utaniambia leo umelala wapi?
Subiri nikuelezee kilichotokea.
Umeanza tena tabia yako ya kwenda baa na kurudi nyumbani asubuhi.
Lakini mpenzi, hilo swala si tulishaongea na tukakubaliana kuwa sitaenda tena baa na pombe niache?
Hiyo haitoshi, nataka unaenda kanisani ili uwe mume bora.
Jana nilivyotoka hapa, mchungaji alinipigia simu na kuniomba nishiriki mkesha wa maombi kanisani.
Wow, ehe, umejifunza nini?
Nimejifunza vitu vingi sana. Somo la leo hasa Mfalme Suleimani kuoa wanawake 300 na michepuko 700, kuna la kujifunza hapa.
He, ndio ulichojifunza hicho kanisani?
Ndiyo bebi, na kubwa zaidi hao wote hawajawahi hata kumuomba hela.
Endelea kwenda baa tu mume wangu.
Asante mke wangu.